Agizo hilo limetolewa na Naibu Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Salum M. Msangi wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na hali ya ulinzi na usalama kisiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Amesema Jeshi la Polisi Zanzibar litaendelea kufanya uchunguzi kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo pamoja na kuwatafuta kwa namna yoyote na pahala popote ndani ama nje ya nchi. Aidha, jeshi hilo la polisi limemtaka ndugu Omar Ali Shehe kujisalimisha mara moja kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba kwa mahojiano dhidi ya tuhuma nyingi zinazomkabili.
Pamoja na jeshi la polisi kuendelea na uchunguzi wa matukio haya, ninatoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na wale wanaotoa maelekezo, sio wale wanaokwenda tu kutekeleza huko nini huko sijui kata miti, wanaotoa maelekezo na kuhamasisha kuacha mara moja kujihusisha na uhalifu huo, kwani operesheni dhidi yao itakuwa endelevu na ya kudumu hadi pale wahalifu wote watakapotii sheria bila kushurutishwa.
Kamishna Msangi ameeleza kuwa hadi sasa tayari jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limewakamata watuhumiwa 96, kati yao 35 wamefikishwa mahakamani kwa mikoa yote miwili ya Pemba, ambapo jumla ya matukio 21 yametokea.
Kwa hiyo hadi sasa watuhumiwa 43 wamekamatwa, kati yao 16 wameshafikishwa mahakamani mkoa wa Kaskazini Pemba. 43, 16 wameshafikishwa mahakamani. Lakini kwa mkoa wa Kusini Pemba watu 53 walishakamatwa na kati yao 19 wameshafikishwa mahakamani. Na wote waliofikishwa mahakamani wako rumande. Watuhumiwa wengine waliobaki wanaendelea kuhojiwa, na zoezi hili litakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
Pia amewatahadharisha baadhi ya wanasheria wanaotumia fursa hii kujifanya wanawatetea wahalifu wa matukio hayo.
Baadhi ya wanasheria, kwa sababu tumepata taarifa kuna wanasheria wamefikiri kwamba wameshapata fursa ya kujipatia pesa kwa kujifanya wanatetea wahalifu. Kwa hiyo akamatwa mhalifu, wao wanakimbilia hapo na makoti yao, wanataka sijui kudhamana sijui vitu gani sijui. Tunatoa tahadhari kwamba tunawashauri waache tabia hiyo mara moja, kwani wakibainika wataunganishwa na wahalifu katika makosa walioyatenda, ili wakateteane wenyewe huko ndani watakapoenda.
Kamishna Msangi ameitaka jamii kuendelea na shughuli zao za kawaida za kujenga taifa na kujiendeleza kiuchumi, huku akiitaka jamii kufahamu kuwa vitendo vinavyoendelea kufanyika katika kisiwa cha Pemba mbali ya kuathiri hali ya kiuchumi, lakini pia vinachafua taswira njema iliyojengeka ya watu wa visiwa hivi. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, naitwa Nasra Khatib wa ZBC.